Kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyefahamika kwa jina la Wilson Bahati, mkazi wa kijiji cha Kashelo wilayani Mbongwe mkoani Geita, amejinyonga hadi kufariki dunia kwa madai ya kukosa nauli ya kumpa mke wake ili asafiri kwa ajili ya kuhudhuria mazishi ya ndugu yake. Tumefanikiwa kuzungumza na familia ya marehemu kuhusiana na tukio hilo, na hapa tutamsikia mke wake Bi Grace Jeremia akielezea mkasa mzima.
Kuwa ndani kwa saa 11. Sasa aliamka hapo nanili kitandani, akavaa nguo akatoka, akasema hivi anaenda shambani. Ndio tukamkuta sasa ameshajinyonga. Tulikaa hapo nyumbani tukauzungumza kwamba nauli mimi nimekoswa. Sasa sijui alipata huzuni, alikosa hela ya kwenda huko msibani, ndio akachukua huo uamuzi akaenda kujinyonga.
Upande wa baba yake mzazi wa marehemu, naye aliyefahamika kwa jina la Bahati Luhemeja, ana hili.
Kujinyonga, yaani nilisikitika sana, nikatoka huko nyumbani nikaja hapa mpaka jana nilifika mpaka hapa kwenye tukio, nikaja nikaona, nikaanza kuuliza kisa gani huyu mtoto wangu ajinyonge. Wakasema sijui kwa ajili ya majungu alikosana na nani hapa nyumbani, na mpaka sasa hivi bado na upelelezi na wapeleleza hao watoto wangu, kwa nini ajinyonge mtoto wangu?
Faida Ngole ni mwenyekiti wa kijiji cha Kashelo, naye alikuwa na haya.
Vijana washauriwe wasiwe wanachukua hatua za kujichukulia maamuzi ya kwenda kujizuru, kwa sababu wale serikali inawategemea kama nguvu kazi na sisi kama viongozi tunawategemea. Sasa tunapotokwa na vijana kwa uzembe wa namna hiyo, tunakuwa tunaumia sana sisi kama viongozi. Hata mimi ushauri wangu na washauri, ninapokupata tukio au shida fulani kwenye mji wako au kwa eneo ambayo inakuzunguka, unatakiwa unakaa na wazee au rafiki zako wa karibu wanakushauri, tofauti na kwenda kujichukulia hatua ya kutaka kujitoa uhai.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, afisa mtendaji wa kijiji hicho amesema alitoa taarifa kituo cha polisi na askari walifika na kufanya uchunguzi wa tukio hilo, na baadaye familia ikaruhusiwa kuendelea na shughuli za mazishi.
Baada ya kupata taarifa hizo, ilibidi niwasiliane na mkuu wa kituo kumpa taarifa hizo za awali, lakini baadaye ilibidi nifike kwenye eneo la tukio, na kweli nilifika nikakuta huyo kijana amejining'iniza juu ya mti. Baada ya kufika pale, nilimtaka mkuu wa kaya ili aweze kunipa maelezo. Katika familia yake kulikuwa hakuna mgogoro wowote na wala kulikuwa hakuna changamoto yoyote juu ya kijana huyo, japokuwa kama siku 3 zilizopita alipigiwa simu akiambiwa taarifa za msiba kwamba baba mkwe wake na huyo kijana amefariki. Sasa hapo ikaonekana watafute nauli ya kwenda msibani, yule kijana akawa hana nauli. Sasa kitu hicho ndicho kinaonekana kwamba kilimsababisha mpaka afikie hatua ya kujinyonga.